Life out of Christ
Unajua maisha nje ya Kristo ni mabaya, mabaya sana.
is bad. Very bad. I've seen, I've tested.
Nimeona, nimepima, hakuna maisha nje ya Kristo.
There's no life out of Christ. That's why what we need is to pray one another.
Ndio maana nini ambacho tunahitaji ni kuombeana, kuombeana.
To pray one another. Don't rejoice when you see someone in this situation.
Usifurahie unapomwona mtu yuko kwenye hali hii.
Sometimes you can be in a bad situation.
Unajua wakati mwingine tunaweza kwenye hali mbaya na haujijui mwenyewe, haujielewi mwenyewe.
Even you don't understand yourself. You don't understand yourself. You can be in cage, but you don't understand yourself.
Unaweza kuwa kwenye kifungo lakini hujielewi mwenyewe, lakini simama kwa ajili ya wengine.
But stand for others. A genuine Christian, a born-again Christian, always he stand for others,
Mkristo halisi, Mkristo aliyeokoka wakati wote anasimama kwa ajili ya watu wengine, kuwaimarisha wengine.
to empower others. Those who you choose to empower them now,
Wale ambao wamechagua kuwaimarisha sasa, siku moja watasimama kwa ajili yako.
one day they will stand for you. One day we are going to be delivered.
Siku moja unakwenda kufunguliwa.
So it's not the end of our challenge.
Kwa sio mwisho wa changamoto yako.
Keep maintain, but Jesus is going to do his own part in your life.
Endelea kutunza, lakini Yesu anakwenda kufanya sehemu yake kwenye maisha yako.
If there is somewhere you're supposed to be,
Kama kuna mahali utakiwa kuwa, unaenda kuwa.
you are going to be. Yes. What a beautiful
Namna gani ilivyo nzuri kuwa pamoja na Yesu.
to be with Jesus. What a beautiful to acknowledge his name, to acknowledge his power and his authority.
Namna gani ilivyo nzuri kutambua jina lake, kutambua nguvu yake na mamlaka yake.
Being a prophet for making money, it never take me anywhere.
Unajua kuwa nabii kwa ajili ya kutengeneza fedha haiwezi kunipeleka mahali popote.
Never take me anywhere.
Haiwezi kunipeleka popote.
Never.
Kamwe.
But if God called me to be a prophet
Lakini kama Mungu ameniita kuwa nabii
for delivering his people, that's a beautiful.
kwa ajili ya kufungua watu wake, Hiyo ndio nzuri.
Freely, without any money, because he paid on the cloth there.
Bure kabisa. Bila fedha yote. Kwa sababu alilipa gharama pale msalabani.
Freely. He died freely.
Bure kabisa. Alikufa bure.
And the price of Jesus is above all sacrifice.
Na gharama ya Yesu iko juu ya sadaka yote.
No offering is above his offering.
Hakuna sadaka ambayo iko zaidi ya sadaka ya Yesu.
That's why we have nothing to provoke God.
Ndio maana hatuna chochote cha kuweza kumhamasisha Yesu.
There's no you can provoke Jesus.
Hakuna namna ya kumshawishi Yesu.
Say we did the best for you.
Kwamba leo tumefanya kilicho bora kwa ajili yako.
Father, I remind you.
Baba, nakukumbusha.
I did this for you.
Nilifanya hiki kwa ajili yako.
He did his own part. The best part ever.
Alifanya sehemu yake.
Praise God, hallelujah. That's why we never see you coming here getting deliverance. And
Ndio maana huwezi kujiona umekuja hapa na kufunguliwa.
we are asking you money and everything.
Na tukakuomba fedha na kila kitu.
The real man of God, the genuine man of God, is happy when he see the people of God.
Mtumishi wa Mungu wa kweli, watumishi wa Mungu halisi, ana furaha anapoona watu wa Mungu wana furaha, Wamefunguliwa, wanafanikiwa.
They are happy. They are delivered. They succeed. Because to be in calling and life is two things different.
Kwa sababu kuwa ndani ya wito na maisha ni vitu viwili tofauti.
Praise God, hallelujah. I may be strong in calling,
Naweza kuwa imara katika wito
and God give me a power to deliver.
na Mungu amenipa nguvu ya kufungua,
But I can have challenge in financial.
lakini naweza kuwa na changamoto kifedha.
I should not use my challenge to give people.
Siwezi kutumia changamoto yangu kuwapa watu.
I must do my own part God gives me
Lazima nifanye sehemu yangu ambayo Mungu amenipa kukufungua wewe.
to deliver you. When you are blessed, I am blessed.
Unapobarikiwa, nimebarikiwa.
I know one day Holy Spirit will lead you. Ah, man of God.
Najua siku moja Roho Mtakatifu atakuongoza, mtumishi wa Mungu.
Mchunga. Yeah, that's it. That's the man of God.
Huyo ndio mtumishi wa Mungu.
To pray his own part.
Kufanya sehemu yake.
Not to use his anointing or his mandate
Sio kutumia upako wake au mamlaka yake kuchukua fedha kutoka kwa watu.
to take money from you. It can't be here.
Haiwezi kuwa hapa.
It will never happen ever.
Kamwe haiwezi kuwa.
Ever.
Kamwe.
It's better to close a church more than disturbing the sick people.
Ni afadhali kufunga kanisa zaidi kwa kuwasumbua watu wagonjwa.
Praise God, hallelujah. Are we together? Me, I'm happy when you are healed.
Mimi na furaha ninapoona umeponywa.
It's joyful. Because in the body of Christ Jesus, we are one.
Kwa sababu ndani ya mwili wa Yesu Kristo tuko kitu kimoja.
In the body of Christ Jesus, there is no prophet there.
Ndani ya mwili wa Yesu Kristo hakuna nabii mle.
There is no apostle there.
Hakuna mtume mle.
They are the children of God.
Watoto wa Mungu katika kazi ya mwili wa Yesu.
In the body of Christ Jesus. All of us, we are children of God.
Wote ni watoto wa Mungu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Praise God, hallelujah.
So this is very important for me and you to understand.
Kwa hii ni muhimu kwako na kwangu kuelewa.
Today, God is going to heal you.
Leo Mungu anakwenda kukuponya.
Is going to deliver you.
Anakwenda kufungua.
Is going to rescue you.
Anakwenda kukuokoa.
Is going to change your life.
Anakwenda kubadilisha maisha yako.
It is not a man.
Sio mwanadamu.
What a man before God.
Mwanadamu ni kitu gani mbele za Mungu?
What a man before Jesus?
Mwanadamu ni kitu gani mbele za Yesu?
It's all about Jesus.
Yote ni kwa habari ya Yesu.
What is the man who living in the flesh?
Mwanadamu kitu gani anaishi katika mwili?
No.
Hapana.
It's all about Jesus.
Yote ni kwa habari ya Yesu.
Me and you, we are brothers in Christ.
Mimi na wewe ni kaka ndani ya Kristo.
Brothers in Christ.
Kaka ndani ya Kristo.
Brothers in Christ. We are children of God.
Ni watoto wa Mungu.
My joy when you are delivered
Furaha yangu ni pale unapokuwa umefunguliwa.
is my joy.
Hiyo ndio furaha yangu.
My powerful joy.
Furaha yangu iliyo na nguvu.
That's why
Ndio maana
I'm telling you, without Jesus, we cannot go anywhere.
ninakwambia, bila Yesu hatuwezi mahali popote.
We cannot reach anywhere.
Hatuwezi kufika mahali popote.
What a beautiful to follow Jesus.
Namna gani ilivyo nzuri kumfuata Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.